Yote tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesafiri salama kutoka Lindi mara baada ya mechi yetu ya mwisho ya Namungo. Tumefika Dar es Salaam na tumefanya mazoezi yetu madogo madogo katika kiwanja chetu cha chuo cha polisi pale Kurasini, maandalizi kwa ajili ya mechi na Yanga hapo kesho. Kwa namna timu yetu ilivyoandaa katika kiwanja cha mazoezi, tumeandaa vizuri kiukweli, tumeandaa vizuri kwa sababu timu bado ina malengo. Malengo ya timu ya polisi kwa msimu huu mwaka 21-22 ni kumaliza katika nafasi 4 za juu, na naamini hicho kitu kipo na bado tupo ndani ya malengo, tunaendelea kupambana. Japo tunaamini tunaenda kucheza na timu kubwa, timu nzuri, timu imara, timu yenye mwalimu mzuri, yenye kikosi kizuri, yenye kikosi kipana. Lakini kwa namna walivyo tutawaheshimu kwa ubora wao, tutawaheshimu kwa namna walivyo. Lakini sisi kama polisi, kwa sababu tuna malengo yetu, tupo nia yetu, tunazihitaji pointi za kesho ili tuweze kuingia kwenye nafasi ya 4 na kupambania nafasi hiyo, na mwisho wa ligi tumalize katika nafasi ya 4. Ndio malengo yetu katika msimu huu. Mechi na Yanga sio mechi rahisi, tunaamini kwamba ni mechi ngumu, tunakwenda kucheza na timu nzuri yenye kikosi kipana, yenye mwalimu bora. Lakini hicho sisi hakiwezi kutuondoa kwenye malengo yetu. Sisi malengo yetu ni kugombea nafasi mbili zilizobaki, kwa maana ya nafasi ya 3 na nafasi ya 4. Sio? Kwa hiyo sisi bado tupo kwenye malengo hayo na tunakwenda kupambania hicho. Kwa sababu tunaamini tunaenda kucheza na timu ambayo ni bingwa, ishatoa ubingwa, lakini naamini anataka kutunza rekodi yake na sisi tunataka kuweka rekodi na kumaliza katika top 4 msimu huu.
Asante mwalimu.
Kiu ya kuifunga timu ambayo haijafungwa ndio kiu kubwa, lakini kwenye mchezo wa mpira hakuna timu ambayo haifungi. Timu yote itafunga. Haufiki tu wakati, lakini kama mahitaji ya point, kila timu inahitaji ya point na kila timu inahitaji kuifunga Yanga. Sisi tutafurahi zaidi tukiwa wa kwanza kuifunga Yanga katika msimu huu. Hicho ndio kitu ambacho pekee kitatupa sana faraja na kuendelea kupambania nafasi yetu tunayohitaji katika mchezo huu.
Asante. Swali la tatu. Swali la tatu.
Katika kiwanja cha mazoezi ni namna ya kutengeneza nafasi. Kwa kama timu inaweza kutengeneza nafasi kwenye mchezo na pia inaweza kuzitumia. Maana sio kwenye mchezo wa mpira sio kila nafasi ambayo unaitengeneza lazima uitumie. Ingekuwa kila nafasi ambayo unaitengeneza lazima uitumie, tungekuwa tunapigana labda goli hata 20, 30. Lakini kitendo cha kutengeneza nafasi katika nafasi hizo hizo chache ambazo unazitengeneza, lakini pia unaweza kupata magoli. Ni jambo la kumshukuru Mungu na kuwapa sana hongera vijana wetu kwa namna ambavyo wanaofanya na nafasi wanazotengeneza na hizo hizo chache kuzitumia pia.